Na mbali na hayo ni kwamba walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Kwale wametishia kugoma kuanzia Januari mwaka ujao iwapo tume ya walimu nchini haitawapa kandarasi za kudumu. Walimu hao ambao waliandamana mjini Diani wanalalamikia ukiukaji wa katiba na haki za ajira, huku wakitishia kususia kazi shule zitakapofunguliwa mwezi ujao.
Uchumi wa Kenya sasa kila mtu anajua umekuwa mgumu. 17,000 itatusaidia kufanya nini hapa Kenya? Kwa hiyo watu confirm PNP, in fact they should employ us formally because they take us as casuals. We are not casual, we are professionals. Tumesomea hii kazi, haina haja waendelee kupima pima. Eti watu we are graduates, yes. So watu confirm PNP tupate mshahara mzuri kama wale watu wengine.
Pia kandarasi inatakana ichukue miezi 3, alafu mfanyikazi anakuwa mfanyikazi wa permanent and pensionable moja kwa moja. Lakini hao walimu waliambiwa kuwa watafanya kazi kwa miezi 11, alafu baadaye watafanyiwa nini? Watakuwa walimu wa permanent. Lakini saa hizi imebadilishwa kuwa wataendelea kukuwa walimu wa casual mpaka 2025, na hiyo haiwezekani.
Vile vile pia tunaomba TSC and the Minister of Education iweze kuzingatia kwamba CBC in primary, especially JSS, hakuna facilities za kutosha, especially labs hakuna, and also walimu pia ni wachache.
Kusema kweli, pia wao wanafanya jukumu kubwa sana, wanafanya kazi kubwa sana kama wale walimu wengine. Kwa nini basi serikali isiwa consider na kuweza kuhakikisha kwamba wameajiriwa permanent and pensionable kama wale walimu wengine?